Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.
Naam, karibu UhondoTV kwa taarifa mbalimbali ambazo zinajiri, nasi jukumu letu ni kukuangazia kwa undani na kukujuza taarifa zote ambazo zinajiri kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu naitwa Emmanuel Charles, hii ni UhondoTV. Asante kwa ambaye umekwisha kusubscribe UhondoTV, lakini kwa ambaye bado pia unaweza ukasubscribe UhondoTV ili uweze kupata taarifa zetu, lakini bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha unakuwa miongoni mwa watu ambao wanatufuatilia kwa upana na kwa uzuri kabisa. Lakini pia nikukumbushe tu kuwa usiache kulike pamoja na kucomment taarifa mbalimbali, lakini unaweza kushare pia yale yote ambayo unakutana nayo hapa hapa ndani ya UhondoTV. Tuangazie taarifa ambayo niko nayo wakati huu kutoka kwa Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso na kile ambacho kimeweza kuelezwa juu ya taarifa hii, ambapo Aweso amefika Ukerewe na kuweka jiwe la msingi mradi wa maji wa Mriti Hebo. Kama ambavyo taarifa hii inaweza kuwa inasema, Waziri wa Maji Jumaa Aweso amefanya ziara ya kikazi wilayani Ukerewe mkoani Mwanza, ambapo ameweka jiwe la msingi katika mradi wa maji wa Mriti Ihebo, mradi ambao utekelezaji wake umefika asilimia 65 na utahudumia jumla ya vijiji vitatu vya Itila, Mriti na Ihebu katika kisiwa hicho cha Nansio wilayani Ukerewe. Waziri amempongeza Mhandisi Zubeda Saidi ambaye ni meneja wa RUWASA wilayani Ukerewe kwa ujenzi na usimamizi mzuri wa mradi huo ambao unajengwa na wataalamu wa RUWASA na utagharimu kiasi cha shilingi milioni 903.792. Jumaa Aweso na taarifa hii.
Twende tukatatue tatizo la maji mijini na vijijini. Nataka niwahakikishie tumekuja katika mradi huu wenu. Mradi upo asilimia 65, lakini dhamira ya rais wetu si kuona matenki tu na mabomba, watu wanataka maji bombani. Kwa hiyo jitihada kubwa imefanyika. Nitumie nafasi hii kumpongeza RM wa Ukerewe pamoja na RM wa Mwanza pamoja na DM wake wa Ukerewe. Mnafanya kazi kubwa na nzuri, hongereni sana. Mimi sehemu ambapo kazi inafanyika vizuri, wala sina haya kukupongeza hadharani. Mamangu anafanya kazi nzuri kubwa na yenye kupongezwa na Mungu awasaidie sana. Leo nimeweka jiwe la msingi, lakini faraja ya watu hawa ni kuona wanafungua maji bombani. Kwa hiyo maelekezo ambayo ninayotoa, madamu pampu tunayo, manake kinahitajika kiasi tu cha mabomba ili yaweze kuunganishwa ili watu waweze kupata huduma ya maji. Kwa hiyo natoa maelekezo kwa katibu mkuu, bomba hizi zinunuliwe haraka na ziletwe haraka ili mradi huu uweze kupata mabomba yake na wananchi waweze kupata maji katika mabomba.
Chanzo cha mradi ni maji ya Ziwa Victoria. Mradi unahusisha kazi au miundombinu.
Ni taarifa hiyo kutoka kwa Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso, kile ambacho kimeweza kutokea na tumeangazia
Fedha hizi mahususi twende tuka.
Waziri wa Maji Jumaa Aweso na taarifa hiyo kwa kile ambacho kimeweza kutokea katika uwekaji wa jiwe la msingi huko Mriti Ihebo na mradi huo ambao upo wilayani Ukerewe mkoani Mwanza. Ziara mbalimbali zinaendelea kufanyika katika kipindi hiki na Waziri Jumaa Aweso tumekuwa ni miongoni mwa watu ambao tunakujuza kuhusiana na ziara hizo ambazo zinaendelea. Kikubwa hakikisha unakuwa karibu nasi kwa ziara nyingine ambazo zitakuwa zinaendelea na taarifa nyingine utakuwa unazipata hapa hapa Uhondo TV. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi nikukumbushe tu usiache kusubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele. Naitwa Emmanuel Charles, hadi wakati mwingine kwa taarifa nyingine zaidi hapa hapa Uhondo TV.